Nasema shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi ambayo ni makubwa.
Amina sana.
Kufatana na muda, tunakimbia na somo letu fupi ambalo lina kichwa kinachosema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba.
Yes. Amen. Yes.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba.
Amina. Amen.
Na andiko letu la msingi linalofatana na somo letu ni Mithali sura ile ya 28 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mithali sura 28 na mstari wake wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Ndiyo. Ndiyo. Wenye haki Wenye haki ni wajasiri kama Kama simba.
Simba. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Na Yesu mwenyewe alibarikie neno lake.
Hallelujah.
Sema amina nzuri, ubarikiwe zaidi.
Amen.
Leo ni siku ya 11 ya mwezi wa 10.
Sante Bwana Yesu.
Mwenyezi Mungu ametubarikia tena uhai na nafasi ya kuweza kushiriki ibada hii ya jiwe la moto.
Amen. Amen.
Na hili jiwe linaenda kuwaka moto kwa maadui zako na watesi na wataabishaji wa maisha yako.
Oho. Wawake moto.
Linaenda kuwaka moto na kuteketeza magonjwa na maradhi yote yaliyopo kwenye mwili wako.
Yateketee.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini iwe jiwe mwezi wa 10? Utaona baadaye, lakini tunajua ya kwamba Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Na katika amri 10 za Mwenyezi Mungu ziliandikwa kwenye mbao mbili za jiwe au mawe.
Sawa. Amen.
Na ndio kwa maana shari isikushangaze leo kuwa na ibada ya jiwe la moto.
Amina. Amen.
Yapo mawe ya aina nyingi, lakini jiwe hili linaenda kuwa la moto katika maisha yako.
Ni kweli. Amen.
Na Yesu Kristo anasema yeye ashindaye nitampa jiwe jeupe.
Ndio. Amina.
Yesu, unatupa jiwe badala ya kutupa pesa.
Hey.
Unatupa jiwe badala ya kutupa mali.
Ehe.
Unatupa jiwe badala ya kutupa mahitaji.
Yesu
Iko siri ndani ya jiwe.
Ipo.
Wakati Yesu anapotuhakikishia ya kwamba atatupatia jiwe. Na jiwe hili hapokei mtu yoyote.
Hapana.
Ni yule mtu aliyehakikisha, amehakikishwa na Mungu ya kwamba ameshinda.
Amen.
Na wewe ni mshindi tokea tumboni mwa mama yako.
Amina.
Maana yake nini? Hatima yako ilishaamriwa na Mungu Ni swala la wakati.
Tayari. Amen.
Ni swala la majira yanayoambatana na matukio ambayo yatakuthibitishia ya kwamba Mungu yuko upande wako.
Yes. Amen.
Na ya kwamba atatimiza yote aliyokuandikia kwenye kitabu cha hatima yako.
Amina.
Amina hiyo ni kidogo, tafuta sehemu ingine ya kuipeleka.
Amen.
Kufatana na mwandishi Mithali, mtu mwenye hekima ya Mwenyezi Mungu Suleimani, akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, anasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba.
Amen. Yes. Ehe. Ndio. Amen.
Waovu hukimbia, wanauoga.
Eh.
Mtu mwovu akimwona askari huwa anaanza kupata shida.
Ni kweli.
Akimwona mwanajeshi anapata tabu.
Kabisa kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ni mhalifu.
Amen.
Hata katika uwepo wa Mungu, ukiona mtu anaanza kukimbia kanisani, kukimbia kukaa viti vya mbele, ujue tayari kuna kitu ameshafanya.
Ndio. Ehe.
Asema watu wenye dhambi huwa wanakimbia Hata wasipofuatiwa na mtu, watu waovu.
Amen. Amina.
Na mwezi wa 10, nambari 10 ni amri 10 za Mwenyezi Mungu, na amri 10 ndiyo fimbo ya uovu.
Sawa. Ehe. Amen. Amina. Yes.
Amri 10 ndio kiboko cha uovu.
Amen.
Mwenyezi Mungu aliweka amri 10 kama fimbo ya kupambana na uovu.
Yes. Amen.
Na mwezi huu wa 10, kila uovu uliopangwa juu yako utasambaratishwa, utapigwa na kusambaratishwa.
Sawa. Wowote. Amina.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa una shida.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Waovu ni waoga. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 21 na mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 na mstari wake wa 8.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Bali waoga na wasioamini
Bali waoga nao wasioamini na watu wanaochukiza na wauaji wote na wazinzi wote na wachawi wote
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
na wale wote wanaoabudu sanamu na wale waongo wote,
na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na nini?
Na kiberiti.
Na kiberiti.
Yes.
Waovu ni waoga na waoga wote na ni sehemu yao ni wapi?
Amen. Yes.
Kwenye ziwa la nini? La moto.
Amen.
Wasioamini, wazinzi, walevi, wachawi, waongo.
Yes. Yes. Amen. Hey. Yes.
Amri 10 wamezikwepa.
Hey.
Ndio maana hofu na mashaka zimewajaa. Na wameandaliwa sehemu ambapo ni wapi? Ziwa la moto liwakalo moto.
Amen. Yes.
Kushika amri za Mungu ndiyo ujasiri wetu.
Amen. Amina.
Unaitika taratibu, lazima utakuwa una shida.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu hakutupa sisi roho ya uoga.
Ehe.
Timotheo wa pili sura ile ya 1 na mstari wa 7.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 7.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Mwenyezi Mungu hakutupa roho ya uoga, ametupa nguvu na upendo na moyo wa nini?
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Wa kiasi.
Wa kiasi.
Yes.
Mwenyezi Mungu hajatupa roho ya uoga. Ukiwa unashika amri 10 za Mungu, unakuwa jasiri kama simba, kwa sababu unajua kikilia muda wowote unaenda mbinguni bila chenga.
Ndio. Amina.
Watu wana wasiwasi, wana mashaka kwa sababu ya dhambi.
Amen. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Unapozaliwa mara ya pili, unapewa Roho Mtakatifu, na Roho huyu ni roho wa ujasiri.
Sawa. Ndio. Ehe. Haleluya.
Anakuhakikishia maisha ya hapa duniani na anakuthibitishia kwenda mbinguni kwa kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen. Amina.
Yesu anasema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wanayoyafanya mapenzi ya Baba yangu.
Ehe. Sio. Amina.
Manake kuokoka bila kubadilika hakuwezi kukuletea mafanikio duniani wala kwenda mbinguni.
Sawa. Ndio. Hakuwezi. Ehe.
Wokovu ni mabadiliko sahihi halisi, kuacha dhambi,
Amina. Amen.
kuacha uhuni, kuacha uovu.
Amina. Amen.
Hapo sasa utakuwa jasiri.
Ndio.
Sema amina ya radi na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Uoga utakuwa hamna, na kwa sababu una uhakika wa kwenda mbinguni.
Amen.
Wapendwa, pamoja na kuomba sana, pamoja na kushughulikiwa kwa vifaa vya kiroho vya kila aina, pamoja na jitihada zetu za kufunga na kukesha na kuomba, lakini lazima tujue duniani tunapita, wenyeji wetu huko mbinguni.
Yes. Sawa. Ndio. Amina. Amen.
Isitupumbaze hata kutimiza tamaa zake duniani.
Yes. Yes. Yes.
Mwili una mwisho, una kikomo, na Mungu ametuhakikishia ili tuweze kuishi salama, ni sharti tuzishike amri zake 10.
Ni kweli. Amen. Sawa. Amen.
Ndio usalama wetu. Na yale maradhi yaliyowapata wa Misri hayataingizwa ndani yetu.
Ehe. Amen.
Tutakuwa salama na mwisho wa heshima na hatima ya baraka.
Amen. Amina. Hallelujah.
Amina hiyo bado ni kidogo, sielewi kama inatosha humu ndani.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu alijua wazi ya kwamba sisi ni viumbe dhaifu.
Yes. Yes.
Asema watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kutenda dhambi ni kuvunja amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ni kuyakiuka yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapo ni utendaji wa dhambi.
Yes.
Na alipokuwa anamuita baba yetu wa imani Ibrahimu, kwenye kile kitabu cha Kutoka cha Mwanzo ile sura ya 17 na mstari wake wa kwanza, naomba tusome.
Sawa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na mstari wake wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Ndiyo. Mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Amen. Yes.
Macho yangu yalikuona na yalikujua kabla hujakamilika.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya Daudi, asema macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
Yes.
na habari zangu ziliandikwa katika chuo chako, ya kwamba nitakuwa nani baadaye.
Amen.
Mungu anatuita wakati tungali na mapungufu, hatujakamilika.
Amina. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mungu hajawahi kumuita mtu aliyekamilika.
Amina.
Anawaita watu wenye udhaifu, wenye mapungufu yao, na ili ajitwalie utukufu kwenye maisha yao, kuwatoa takataka zote alizowakuta nazo na kuwasafisha, ili wawe watakatifu na wawe wakamilifu.
Kabisa kabisa kabisa. Sawa. Zote. Amen.
Ndio maana hali halisi amri 10 za Mungu, sema amina, ziliandikwa kwenye mbao mbili, ambapo mbao moja iliusimamia Torati na manabii, na mbao ya pili ilisimamia Injili na mitume,
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina. Yes. Amina. Yes. Ehe. Amina.
Agano la Kale na Agano Jipya,
Yes.
na zote ziliandikwa kwa kidole cha Mungu.
Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa malao.
Amen.
Unaitika kidogo, lazima una shida mahali.
Amina.
Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi ndiye Mungu mwenye enzi ambaye niliyeumba vitu vyote, na tangu sasa nilipokutokea, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Kwa nini nimekuona haujawa mkamilifu? Una mapungufu na una udhaifu.
Kabisa kabisa. Ndio.
Na Yesu anawaambia wanafunzi, roho hii radhi, lakini mwili ni nini? Ni dhaifu.
Amina.
Viko vitu ambavyo mwili unashindwa kuvihimili, lakini ukijazwa Roho Mtakatifu hauwezi kutimiza kamwe tamaa za mwili.
Sawa. Kabisa kabisa.
Waongozwao na Roho, hao ndio wana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Unaitika taratibu, lazima una shida.
Amina.
Nasema unaitika kidogo, lazima utakuwa na matatizo.
Amen.
Ukawe mkamilifu.
Ndio.
Nimekuona hujakamilika lakini nina uhakika utakuwa mkamilifu.
Bado. Hey. Yes.
Na kile kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari ule wa 15.
Sawa. Ehe.
Hebu soma pale.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Ninyi mnapokunjua mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Ehe.
Naam.
Ndiyo.
Muombapo maombi mengi, sitasikia.
Ndiyo.
Mikono yenu imejaa damu.
Kabisa.
Mstari wa 16. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu,
Jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu,
usiwe mbele za macho yangu.
Usiwe, jiosheni. Najua ninyi ni wachafu.
Ndio.
Jiosheni. Kama mnataka maombi yenu yafike mbinguni, hakikisheni mnatubu, mnajiosha, mnajitakasa.
Yes. Amina. Amen.
Na ili mnapokunjua mikono yenu kutoa sadaka ikubaliwe mbele zangu.
Sawa. Amen.
Jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu.
Yes. Amen.
Haya ndiyo madhaifu wanadamu walionayo.
Kabisa kabisa kabisa.
Neno ondoeni, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
Yes. Ndio.
Manake dhambi ina uwezo wa kuondoka kama ilivyokuja. Matendo ya uovu yanaweza kukuachia kama yalivyokunasa.
Amen.
Unaitika taratibu, lazima utakoma leo.
Amen.
Sema amina ya radi, Yesu akusikie.
Amina.
Ondoeni.
Ndio.
Kumbe uovu wa matendo unafanya nini? Unaondoka.
Amen.
Ndiyo maana usiipe dhambi nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Usiipe dhambi maisha kwenye maisha yako.
Yes. Amina.
Usiipe uhai dhambi. Kwa sababu roho itendayo dhambi ndio itafanya nini?
Amina.
Itakayokufa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jitahidi kuondoa uovu.
Ndio.
Maliza hilo andiko.
Acheni kutenda mabaya.
Acha kutenda mabaya.
Yes.
Maamuzi ya kuacha ama kuendelea unayo binafsi.
Sawa. Binafsi. Amen.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kuanzia leo amua kuacha dhambi kwa ajili ya hatima yako duniani na kwenda wapi?
Amina.
Mbinguni.
Yes.
Duniani tunapita, kila kitu utakiacha unachokitafuta. Utafanikishwa na Mungu kuwa na magari utayaacha.
Ni kweli.
Utafanikishwa kuwa na majumba utaacha.
Utaacha.
Utafanikishwa kuwa na cheo utaacha. Lakini kuna mahali unafanya nini? Unaenda. Na huko ndiko umilele ulipo.
Amen. Amen.
Maisha ya hapa duniani yana kikomo, lakini kule mbinguni hatuna kikomo.
Yes. Yes.
Tutaishi milele.
Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa umeloga.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Anasema acheni kutenda mabaya.
Yes.
Uwezo wa kuacha unao.
Amen.
Kuacha zinaa, kuacha ulevi, kuacha ulafi, kuacha uzinzi, kuacha uasherati, kuacha uongo, kuacha uchawi, kuacha uganga.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Inawezekana.
Amina.
Fanyie fujo jirani, mwambie kuacha uchawi inawezekana. Unaona kuna watu hawajigusi kabisa, ujue wamebeba mbunguru hapo wameshajaza vibuyu damu, wanaogopa wakitikisika zitamwagika.
Tayari. Ndio.
Hebu tikisa jirani, mwambie kuacha uchawi inawezekana.
Tikisa tikisa. Hey.
Waoga na wasioamini sehemu yao ni wapi?
Yes. Ziwa liwakalo moto.
Kwa hiyo hata kama we sio mchawi, lakini unaogopa hata kumshika jirani, kutikisa vibuyu vyake, unaenda wapi?
Yes. Motoni. Yes. Yes.
Manake kuna watu waoga. Sema amina ya radi.
Amen.
Hii ni amri, ni neno la Mungu.
Aya.
Huwezi kujua kinachokufanya unakaa kama kitafali.
Ndio.
Inawezekana ni vibuyu alivyo navyo jirani yako hapo alipo.
Ndio anakugandamiza. Amina yenyewe ni ngumu, makofi yenyewe ni vigumu, kigelegele chenyewe mpaka uombwe.
Ndio.
Waoga wote tikisa, mfanyie fujo jirani, mwambie sikuogopi.
Ndio. Sikuogopi. Hapo.
Fanya fujo kushoto na kulia, mwambie waoga na wasioamini, sehemu yao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto.
Waoga wasioamini, sehemu yao ni kwenye
Tikisa vizuri, mwambie wachawi na wazinzi na waongo na wale waabuduo sanamu, sehemu yao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto.
Wachawi na wazinzi na waongo, ndio. Ndio. Tikisa, tikisa.
Moto wawakie ama ubaki hivyo hivyo?
Wawakie.
Moto utawaka na utaanzia hapa hapa duniani.
Ay, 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 ay.
Wachawi wangu, waganga wanaonifuatilia, washirikina na wote wanaoabudu sanamu walio kinyume changu, jehanamu wataanza kuionja hapa hapa kabla ya siku ya mwisho, kwa sababu Yesu ameshawasha moto ndani yangu.
Ndio. Wote, wote. Tangazo.
Ni lazima nihakikishe nateketeza vibuyu vyao, madawa yao, tunguri zao.
Aya. Teketeza
Na maandiko yamesema
wake.